Tunasema chemichemi za uzima, kitu ambacho yupo pembeni mwa chemichemi jamani, hakikauki, kinazaa kwa sababu maji muda wote yapo. Pengine unatamani maisha yako yawe ni chemichemi za uzima, kila unachofanya kipumue, kipate uhai. Kazi zako zimekufa, zinahitaji uhai tena. Karibu kwenye chemichemi za uzima. Umefukuzwa kazi ndugu yangu, umemaliza kusoma, biashara umeshinda kufanya, kilimo, kazi hamna, ajira hakuna, basi kuna vitu vimekufa, unahitaji chemichemi, unahitaji angalau matone ya mvua, matone ya baraka. Vitu vingine huhitaji vitu vikubwa sana, ni matone kidogo tu, angalau kutamkiwa, kufanya toba, kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu, kuomba, kuombewa na kupokea. Hizo ndio chemichemi ambazo zinakuja live kabisa hapa 98.5 Dodoma FM Radio. Na kumbuka nauleta kipindi hiki ni kutoka pale kanisa la Chemichemi za Uzima, na leo humu ndani nipo na mama mchungaji Catherine Manuel kutoka pale pale kanisa la Chemichemi za Uzima. Andaa moyo wako, nikukumbushe ni lisaa limoja tu ambalo pengine linaweza kubadilisha vitu ambavyo vimekusumbua miaka 10, miaka 30 toka kuzaliwa, miaka hata mitatu, hata mwezi, lisaa limoja tu. Lakini unafanikiwaje kwenye hili lisaa limoja? Mpendo wa Mungu, kaa, tulia, sikiliza. Akisali nawe sali, akisema nyanyua mkono, nyanyua mkono, akisema tuende sala ya toba, anayefanya sala ya toba, akisema maandiko matakatifu, kama una Biblia fungua, soma naye pale mwishoni kwenye kuomba muombe naye, sababu kuna watu wengine wanakuja mwishoni kabisa, sijasikiliza mahubiri lakini nataka uniombee pale. Sasa hiyo chemichemi inakuwa haijafanya kazi vizuri. Naweza kaa chemichemi kumbe imeangukia kwenye miamba, mizizi haitafanya kazi. Mpendwa Mwenyezi Mungu, lisali moja umefanya kazi kuanzia asubuhi, mchana, jioni, masaa 12 yote, masaa 10 na ngapi, lakini lisaa hili limoja tenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Najua kuna mpira wa leo ni saa 4, tenga ili lisaa moja, zima simu yako, sikiza redio yako. Mimi naitwa MC Rizo President, niko na mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana mama mchungaji.
Amen, amen. Asante sana, asante sana.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa watu wa Mungu wa thamani kabisa, mnaopendwa sana na Yesu Kristo. Ninapenda kuwasalimu katika jina la thamani la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Uhuru wa Yesu. Hiki ni kipindi kwa ajili ya watu wote wa dini zote, wa makabila yote, wa mataifa yote. Ni kipindi cha neno la Mungu, neno la uzima. Kama ambavyo nimetambulishwa kwenu, ni mchungaji Catherine Manuele kutoka kanisa la Chemichemi za Uzima, mchungaji mwenza na mchungaji Emmanuel Manuele ambaye ndiye mchungaji kiongozi ndani ya kanisa la Chemichemi za Uzima. Kanisa hili pendwa kabisa liko maeneo ya Area A pale jirani kabisa na hospitali ya Matovorwa. Ili kufika, we chukua tu bodaboda, bajaji, taksi, sema nipeleke kanisani Chemichemi za Uzima, utafika. Kama ni daladala, chukua kwenda Mkuhungu, shuka maeneo ya Robert Hotel, uliza kwa Matovora, utakuwa umefika kanisani Chemichemi za Uzima. Huduma za maombezi na ushauri kwa imani katika neno la Mungu zinafanyika kila siku. Tuko mahali pale kwa ajili yako mtu wa Mungu. Kumbuka huduma zetu ni bure kabisa. Karibu kanisani Chemichemi za Uzima. Siku ya Jumamosi ni siku maalum sana watu wa Mungu, huwa tunaita ni Jumamosi kubwa. Jumamosi kubwa, the big Saturday. Ni Jumamosi ya uponyaji, ni Jumamosi ya kufunguliwa, ni Jumamosi ya miujiza. Tuko pale Chemichemi za Uzima kwa ajili ya kukuhudumia. Ibada zetu Jumapili ni ibada mbili. Ibada ya kwanza saa 12:30, ibada ya pili saa 3:30 asubuhi. Na wiki hii au Jumapili hii itakuwa ni Jumapili ya kuingia kwenye hatima yako, hatima ya utukufu. Usipange kukosa, na Mungu akubariki sana. Ni mchungaji Catherine, nina neno la Bwana kwa ajili yako. Unaweza kufumba macho yako sasa tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, nasema asante kwa ajili ya usiku wa baraka kabisa ambao Mungu umenipa. Niko mahali hapa ni kwa neema yako, kwa sababu liko neno ambalo unataka mtu wa thamani kabisa aweze kulisikia na kulipokea. Nami ni maombi yangu nitumike kuwa chombo ili Mungu kusema na watu wako, na kila mmoja anayesikia sauti hii, fungua masikio yake ya rohoni na ya mwilini, ili apate kusikia na kupokea kutoka kwako. Na ni maombi yangu ya kwamba Mungu Roho Mtakatifu ukalithibitishe neno katika usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kama ambavyo msimamizi wa kipindi chetu ametoa maelezo mengi kabisa kuhusiana na kipindi hiki, nataka nikwambie mtu wa Mungu, leo ni siku yako, na ujumbe wangu unasema UNAMUHITAJI Yesu. UNAMUHITAJI Yesu. Kwenye ndoa yako UNAMUHITAJI Yesu. Kwenye biashara yako UNAMUHITAJI Yesu. Kazini kwako UNAMUHITAJI Yesu. Kwenye changamoto unayopitia UNAMUHITAJI Yesu. Bwana Yesu yeye ni kila kitu. Bwana Yesu yeye ni Mwokozi wa ulimwengu. Bwana Yesu yeye ni mponyaji. Bwana Yesu yeye ni mtenda miujiza. Mtu wa Mungu, UNAMUHITAJI Yesu. Twende moja kwa moja katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza na tutakwenda mpaka mstari wa 43. Hapo ndipo ujumbe wetu ambapo unatoka katika usiku wa leo. Ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi mstari wa 43. Lakini kwanza kabisa nataka kusoma kuanzia mstari wa 34. Neno la Mungu linasema, basi Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mnalijua, lilienea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioondolewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Tarudia mstari wa 38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Turudi tena katika hiyo Matendo 10, nisome kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma mpaka mstari ule wa 9. Neno la Mungu linasema, palikuwa na mtu mmoja Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono wazi wazi katika saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Na yule malaika aliyesema naye akisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja, mtu mtaua katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kueleza mambo yote, akawatuma Yafa. Bwana Yesu asifiwe sana. UNAMUHITAJI Yesu.
Neno la Mungu linasema palikuwepo na mtu mmoja katika Kaisaria, mtu aliyekuwa anaitwa jina lake Kornelio. Huyo Kornelio alikuwa ni mchaji wa Mungu. Maana yake alikuwa anamwogopa Mungu, aliishi maisha ya kumpendeza Mungu. Na neno la Mungu linaripoti wazi kabisa kwamba yeye pamoja na nyumba yake walikuwa wanamwomba Mungu daima. Walikuwa wanamwomba Mungu daima. Na si kwamba walikuwa wanamwomba Mungu tu daima. Neno la Mungu linasema yeye na nyumba yake walikuwa wanamwomba Mungu daima. Unaona? Na walikuwa pia wanatoa sadaka. Walikuwa ni watu wanaoomba, walikuwa wanatoa sadaka. Na neno la Mungu anasema siku hiyo walipokuwa katika kumwomba Mungu ndipo alipopata maono. Na maono yale akamwona malaika wa Bwana. Na yule malaika akamwambia nini Kornelio? Akamwambia, akaogopa sana Kornelio. Akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele zangu. Sala za Kornelio na sadaka zake zilikuwa zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu, kwa sababu Kornelio alidumu daima. Huyo ni mtu wa mataifa. Kornelio alikuwa mtu wa mataifa. Neno la Mungu linasema hapa alikuwa ni mtu wa mataifa, kwa sababu Petro alipofika nyumbani kwa Kornelio ndipo aliyazungumza hayo wazi. Maana Biblia inasema kwamba mstari ule wa 24 anasema siku ya pili yake wakaingia Kaisaria, na Kornelio alikuwa akiwangojea hali amewakusanya jamaa zake na rafiki zake. Petro alipoingia, Kornelio akatoka kumlaki, akamwangukia miguuni, akamsujudia. Lakini Petro akamwambia akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu. Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika. Akawaambia, ninyi mnajua kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa jingine wala kumwendea, lakini Mungu alinionya. Unaona? Kwa hiyo huyo Kornelio alikuwa ni mtu wa taifa jingine na Petro alikuwa ni Myahudi. Neno la Mungu linasema huyo Kornelio, pamoja na kwamba alikuwa ni mtu wa mataifa, yeye alikuwa ni mtu amwombaye Mungu daima, pamoja na watu wake wote walikuwa wanatoa sadaka, wanawasaidia wahitaji, walikuwa wanaomba, walikuwa wanamcha Mungu, walikuwa wanamwogopa Mungu. Na hayo yote aliyokuwa anayafanya Kornelio, neno la Mungu linasema yamekuwa ukumbusho mbele za Mungu, yakaachilia rehema za Mungu, yakaachilia huruma za Mungu. Kumbuka ujumbe wetu unasema ya kwamba unamhitaji Yesu. Kornelio, ukiangalia kwa jinsi ambavyo alikuwa anamcha Mungu, kwa jinsi ambavyo alikuwa anampendeza Mungu, kwa jinsi ambavyo alikuwa anatoa sadaka, kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anaomba, ungeona ya kwamba Kornelio amekwisha kufika. Ungeona ya kwamba Kornelio alikuwa tayari kwenye reli, lakini Mungu aliona kwamba Kornelio anafanya mambo yote hayo akiwa pembeni mwa njia. Akataka Kornelio ayafanye mambo hayo ya sala daima, ayafanye mambo haya ya kutoa sadaka daima akiwa katika njia. Unasema mchungaji, unasemaje alikuwa pembeni ya njia? Nasema alikuwa pembeni ya njia kwa sababu malaika wa Bwana alipomtokea alimwambia, sadaka zako na sala zako zimekuwa ukumbusho mbele yangu, lakini sasa peleka watu wakamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni kwa Simoni amtengeneza mahema, ili akuambie ya kupasayo kutenda. Sala zake, sadaka zake, uchaji wake ulimfanya Mungu atake Kornelio Aelezwe yale yampasayo kutenda. Maana yake nini? Kornelio aweze kuonyeshwa njia, aweze kuonyeshwa njia. Alikuwa pembeni mwa njia, sasa aende kwa Simoni Petro aitwe aje, ili aweze kumwonyesha yampasayo kutenda. Kwa nini mchungaji unasema maneno haya? Inawezekana kabisa wewe ambaye unanisikia katika usiku wa leo ukawa ni mmoja katika jamii ya watu walio kama Kornelio. Inawezekana ukawa unajitahidi sana kutoa sadaka. Inawezekana ukawa unajitahidi sana kumpendeza Mungu. Inawezekana ukawa unajitahidi sana kumwomba Mungu, na hata wewe ukajua ya kwamba uko katika njia sahihi. Lakini leo nimekuja kwako kukueleza ya kupasayo kutenda, kukueleza likupasalo. Sikiliza, nimesema ya kwamba Kornelio alikuwa pembeni mwa njia, na sasa alitumwa akamwite Petro ili aje amweleze yampasayo kutenda, ili aje amwonyeshe njia. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 14, Yohana sura ile ya 14, ukisoma katika ule mstari wa 6, unamuona hapa Yesu mwenyewe akisema, anasema Yesu akajibu, Yohana 14:6, Yesu akajibu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Unamhitaji Yesu. Biblia inasema ya kwamba Yesu mwenyewe akazungumza wazi wazi ya kwamba yeye Yesu ndiye njia. Yesu ndiye njia. Kornelio alipashwa ajue njia. Ndiyo alifanya mambo yote haya katika kumpendeza Mungu, na lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba anapita katika njia ambayo Mungu anataka ipite, na lengo lake kubwa anataka kufika pale Mungu Baba alipo. Unajua, inaweza ukawa unatamani sana kufika pale Mungu Baba alipo, nami nataka nikuambie katika usiku wa leo, kama unatamani kufika Mungu Baba alipo, kama unatamani uzima, njia ya kweli ni Yesu. Unamhitaji Yesu. Yeye akawaambia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Yesu Kristo ndiye njia. Yesu Kristo ndiye kweli. Yesu Kristo ndiye uzima. Akasema ya kwamba mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hakuna anayeweza kumfikia Mungu ila ni kwa njia ya Yesu Kristo. Ni kwa njia ya Yesu Kristo. Ndio maana Kornelio aliambiwa ya kwamba nenda kwa Petro, kamwite Petro, tuma watu akamwite Petro, akueleze ya kupasayo kutenda, akueleze njia ya kweli. Nami nataka nikwambie mtu wa Mungu, wewe ambaye unanisikia katika usiku wa leo, najua inawezekana ukajichunguza mwenendo wako, ukajiona ya kwamba uko sahihi kwenye dini yako ulio nayo, ukajiona uko sahihi kwa sababu unatoa vitu na wapa wahitaji, ukajiona ya kwamba uko sahihi kwa sababu unatoa sadaka, ukajiona ya kwamba uko sahihi kwa sababu unadumu katika kusali. Lakini nataka nikwambie bado hauko kwenye njia. Na leo ninakuletea ya kupasayo kutenda, ya kwamba njoo kwenye njia, maana hiyo njia ni Yesu Kristo. Ya kwamba njoo kwenye kweli, ya kwamba hiyo kweli ni Yesu Kristo. Ya kwamba leo pata uzima, na huo uzima ni Yesu Kristo. Ni uzima kwa ajili ya roho yako na ni uzima kwa ajili ya mwili wako. Huyo Yesu ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Yesu ni uzima. Neno la Mungu linasema ya kwamba Petro Alipokubali baada ya kufanyiwa maandalizi na Mungu mwenyewe, maana neno la Mungu linasema wazi ya kwamba Petro alionyeshwa maono. Mungu alimwonyesha maono, alimletea viumbe mbalimbali ambavyo vilikuwa ni viumbe ambavyo walikatazwa kula. Mungu akamwambia chinja ule. Petro akasema hapana, sijawahi kula kitu najisi. Mungu akamwambia ya kwamba vilivyotakaswa na Mungu usiviite najisi. Kile chombo kilishuka mara tatu. Kisoma kuanzia ule mstari wa 9 hadi ule mstari wa 16. Neno la Mungu linasema kile chombo kilikuwa kimeshuka mara tatu. Na Mungu akasema vilivyotakaswa na Mungu wewe usiviite najisi. Na ndipo Petro akashuka akafuatana na wale watu, na hata alipofika kwa Kornelio, kuanzia mstari wa 17 hadi katika mstari ule wa 23, watu walikuwa wamekusanyika, na Petro akasimama akawaambia jinsi ambavyo ilikuwa ngumu kwake, lakini Mungu alimuonya ya kwamba asikiite kitu chochote najisi wakati Mungu mwenyewe amekitakasa. Hebu akamwambia, hebu niambie. Ndipo neno la Mungu linasema Kornelio akamweleza ya kwamba alikuwepo malaika aliyesimama mbele yangu mwenye nguo zinazong'ara. Wakasema Kornelio kwamba kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbushwa mbele za Mungu. Basi tuma watu kwenda Yafa wakamwite Simoni aitwaye Petro, anakaa katika nyumba ya Simoni mtengenezaji wa ngozi karibu na pwani, naye akija atasema nawe, naye akija atasema nawe. Mara nikatuma watu kwako, na umefanya vema kuja. Basi sasa sisi sote tuko hapa mbele za Mungu tupate kusikiliza maneno yote uliyoamriwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa mtu wa Mungu, UNAMUHITAJI Yesu. Yeye pekee ndiye njia, yeye pekee ndiye kweli, yeye pekee ndiye uzima. Na neno la Mungu linasema, ndipo Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kwamba Mungu hana upendeleo. Mungu tunayezungumza habari zake, wapendwa, hana upendeleo. Yeye ni Bwana wa wote. Yesu ni Bwana wa wote. Yesu alikuja duniani. Neno la Mungu linasema alikuja ulimwenguni ili awaokoe wanadamu, tena awaokoe wanadamu wote. Yeye ni Bwana wa wote. Yeye ni Mwokozi wa wote. Ndio maana katika kuzaliwa kwake malaika alitangaza ya kwamba ujio wa Yesu Kristo ni habari njema ya furaha kubwa itakayokuwepo kwa watu wote, na sio kwa Wayahudi tu. Yesu alikuja duniani kwa watu wa mataifa yote na kwa watu wa dini zote, kwa watu wa makabila yote, kwa watu wa rangi zote. Pendwa, UNAMUHITAJI Yesu. Amekuja duniani ashughulike na maisha ya watu wote. Ndio maana Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika nataka nikwambie mtu wa Mungu, hakika Bwana Yesu hana upendeleo, hana upendeleo. Hakika Bwana Yesu hana upendeleo. Hakika Mungu hana upendeleo. Kila mtu ambaye ana shauku ya kutaka kumwona Mungu atamuona. Ndio maana nimekuambia mtu wa Mungu, wewe UNAMUHITAJI Yesu na yeye hana upendeleo. Yeye ni Bwana wa wote. Kila ambaye anamhitaji anaonekana kwake. Kornelio alimhitaji Mungu.
Lakini Mungu akamwambia UNAMUHITAJI Yesu, kwa sababu yeye ndiye njia itakayokufanya Kornelio unifikie mimi. UNAMUHITAJI Yesu. Wapendwa watu wa Mungu wa thamani kabisa, ninajua ya kwamba tunazo dini zetu nzuri, lakini tunamhitaji Yesu. Ninajua ya kwamba tunajitahidi kufanya lile na lile kwa ajili ya kumpendeza Mungu, lakini tunamhitaji Yesu, kwa sababu neno la Mungu linasema hakuna jina liwapasalo wanadamu kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Ni Yesu pekee ndiye ambaye anaweza kuwaokoa. Katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, katika ile sura ya 4 mstari wa 12, wala hapana wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tusidanganyike. Yesu pekee ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Kwa njia ya yeye ndiye tutamfikia Baba. Yeye ndiye aliyetumwa duniani ili awe sababu ya wokovu kwa wanadamu. Yeye ndiye aliyekufa msalabani, ndiye aliyechukua dhambi za wanadamu wote pale msalabani. Neno la Mungu linasema katika hicho kitabu cha Matendo ya Mitume, ukisoma kuanzia ule mstari wa 39 sura ya 10, nasi tu mashahidi wa mambo yote yaliyotendeka katika nchi ya Uyahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu. Ndiyo sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyo ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Huyo manabii wote walimshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa njia ya Yesu Kristo, kwamba kila anayemwamini Yesu Kristo atapata ondoleo la dhambi, atapata masamaha ya dhambi. Ni kwa Yesu Kristo aliyekufa msalabani, ni kwa Yesu Kristo aliyezikwa na kafufuka na sasa yu hai. Kila ambaye anamwamini anapata masamaha ya dhambi, anapata maondoleo ya dhambi, maana yeye ni Bwana wa wote. Yesu Mungu hana upendeleo. Ukisoma katika ule mstari wa 38, neno la Mungu linasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. 88 814 0759 22 9545 0759 229545. Unaweza ukapiga simu au unaweza ukatuma ujumbe kwa kile Bwana amekutendea kwa namba 078 66 88 814. Tayari mtu wa Mungu, tuko hewani, unaweza ukapiga simu yako, na hiyo ni simu ya ushuhuda. 078 66 88 814, 0759 229545. Tayari mtu wa Mungu, tuko hewani, unaweza kupiga simu yako kusema kile Bwana amekutendea. Kipindi chetu ni Chemichemi za Uzima. Kipindi chetu ni Chemichemi za Uzima, na wakati huu ni wakati wa ushuhuda. Pendwa, tuna dakika chache sana mahali hapa studio, na dakika kama 2, 3, 4 tu.
Kwa ajili ya watu kusema matendo makuu ambayo Bwana amewatendea kwa namba ambazo tumekutajia mahali hapa studio, 078 6688814. Unaweza kupiga simu yako au katuma ujumbe 0759 229545. Unaweza ukapiga simu yako au ukatuma ujumbe. Halo kwenye line, halo kwenye line.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Naongea na nani na kutoka wapi?
Naongea na Eva kutoka Iyumbu.
Ndio, nakusikiliza kutoka Iyumbu.
Niondoa mwongeo, kifua kilikuwa kimebana, sasa hivi naona kimeachia.
Mtoto alikuwa na shida ya nini?
Kifua kilikuwa kimebana, naona sasa hivi kimeachia.
Haleluya. Nani amemponya?
Yesu.
Mpe yeye utukufu. Wapendwa, na bila shaka mmesikia mtoto wake kifua kilikuwa kimebana, baada ya maombi amepokea uponyaji. Tunaendelea wapendwa, ni wakati wa ushuhuda. Shuhudia kile Bwana amekutendea. Ikiwa Bwana amekugusa sasa hivi wakati wa maombi haya, umepokea uponyaji, au hata kama sio sasa hivi, inaweza ikawa ni wiki iliyopita au kawa ni mwezi uliopita. Tunachotaka ni watu washuhudie matendo makuu ya Mungu. Wewe sema tu kile Bwana amekutendea kwa namba ya simu 078 66 88 814. Unapiga tu simu yako unasema, au unatuma ujumbe na mimi nitausoma mahali hapa studio. 0759. Halo kwenye line, halo kwenye line. Halo kwenye line, halo kwenye line. Opole sana, simu yako imekata, unaweza ukapiga tena. Cha maana tutangaza kile Bwana amekutendea. Wapendwa, ni wakati wa ushuhuda. Ni vizuri ukasema kile Bwana amekutendea, au ukatuma ujumbe wako kusema kile Bwana amekutendea. Halo kwenye line, halo kwenye line. Oh, pole sana, simu nayo hiyo imekata, lakini tunakimbizana, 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 ni wakati wa ushuhuda. Oh, huyu hapa ametuma ujumbe, anasema Bwana asifiwe. Mimi Sara nilikuwa na mshono ulikuwa unaleta shida kukauka, na sasa umekauka. Oh, haleluya, utukufu kwa Bwana Yesu. Halo kwenye line, halo kwenye line. Oh, naona nayo simu hiyo imeingia na kukata pia, lakini ni wakati wa ushuhuda, watu wa Mungu. Sara mshono wake ulikuwa umekataa kukauka, lakini sasa kidonda kimekauka. Tunampa utukufu Bwana Yesu. Tunaendelea watu wa Mungu, bado tuna dakika 2-3 hapa. Unaweza ukatuma ujumbe wako au unaweza ukapiga simu, ukapiga simu, ukapiga simu kwa dakika hizo mbili zilizobaki, ni dakika kama 1.5 hivi, kwa namba 078 6688 814. Unapiga simu yako, jaribisha au tuma ujumbe kwa namba 0759 229545. Tunayo dakika moja tu, unaweza ukapiga simu yako au ukatuma ujumbe wako kusema kile Bwana amekutendea. Kipindi chetu ni Chemichemi za Uzima. Huyo anatuma ujumbe, anasema Bwana atukuzwe, mgongo wangu ulikuwa unauma, ulikuwa unawaka moto, lakini namshukuru Mungu umeacha kuuma. Haleluya! Naona hapa watu leo wamepata neema ya kutuma ujumbe. Huyo anasema naitwa Yakobo, nilikuwa anaumwa mwezi uliopita, anamshukuru Mungu amepona. Oh, tunamtukuza Bwana. Wapendwa, bado tuna dakika kama moja mahali hapa studio, na hiyo ni dakika ya muhimu sana kwa wewe kutoa ushuhuda wako kwa ujumbe mfupi au kwa kupiga simu. Oh, naona hapa kuna ujumbe mwingine umeingia. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, ni kipindi cha Chemichemi za Uzima. Kipindi cha Chemichemi za Uzima. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, nilikuwa naumwa mgongo, sasa hivi sioni maumivu. Oh, utukufu kwa Bwana Yesu. Bwana amemponya mgongo. Bado tuna nusu dakika hapa, mtu wa Mungu, unaweza ukapiga simu yako au ukatuma ujumbe wako mfupi kusema kile Bwana amekutendea. Kipindi ni Chemichemi za Uzima. Ikiwa Bwana amekuponya, basi unatuma ujumbe wako mfupi, na anasema napenda pia. Aha, amina, amina. Umeshapokea mtu wa Mungu, Umeshapokea mtu wa Mungu sawa sawa na hitaji la moyo wako. Wapendwa, kipindi ni Chemichemi za Uzima. Kwa namba ya simu 0786688814 unatuma ujumbe wako au unapiga simu. Kwa sasa muda wetu umeshatutupa mkono, basi tuma ujumbe na tutasoma kesho mahali hapa studio. Kwa namba 0759229545 tuma ujumbe wako.